Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe wa mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Tunaombeni sisi viongozi wetu ambao mnamsaidia Mheshimiwa Rais, muendelee kumsaidia na kudumisha amani na utulivu uliopo, kwa sababu bila amani na utulivu hatuwezi kupata maendeleo haya. Waheshimiwa, mna jukumu kubwa sana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais na kudumisha amani yetu. Mheshimiwa, maendeleo haya tunayoyapata yanatokana na amani na utulivu.
Naomba pia nimtoe wasiwasi Mheshimiwa Jazira. Kazungumza jambo adhimu kabisa, jambo la amani. Na mimi naomba naye pia nimtoe wasiwasi kama ana wasiwasi. Maana naona alisema kwa hamasa kidogo kama kwamba ana wasiwasi. Mimi naomba nimwambie kwamba sisi tulitangulia kwenye kutafuta amani, na leo ndio maana Zanzibar iko kwenye amani. Bila sisi kutangulia, bila uzalendo, bila ya kuwa na mapenzi ya dhati kwa nchi yetu, leo tusingekuwa na serikali ya umoja wa kitaifa, na leo tusingekuwa na amani hii ambayo tunayo. Mimi niwaombe tu viongozi wenzangu, hasa wajumbe wa Baraza la Wawakilishi na wengine ambao tuna nafasi za kisiasa, tunapozungumza amani tuizungumze kwa dhati, maana amani inamea kama mti. Ukiikosesha virutubisho vyake itakufa tu, hata ukiipenda namna gani. Kwa hivyo mimi niwaombe na niwaombe sana kwamba tunapozungumza amani tuzungumze kwa udhati kabisa, na kila mmoja kwa nafasi yake achukue juhudi tudumishe amani. Na moja katika ambalo linaua amani, sumu ya amani, ni kukosekana kwa haki. Bila ya kuwa na haki, haijawahi kutokea popote duniani kukawa na amani, kutakuwa na kimya. Kwa hivyo mimi niwaombe kwa dhati kabisa, kila mmoja wetu anao uwezo, kila mmoja wetu anao nafasi kuhakikisha hata kama anayefanya anayekosea ni wako unayempenda. Huyu akikuvunjia amani hakupendi yeye, unampenda wewe tu. Kwa hivyo mimi naomba tulizungumze jambo hili kwa dhati, tulipende kwa dhati, tulisimamie kwa dhati. Mimi sina mashaka katika nchi yetu hatuna sababu ya kuvunjika amani, sina mashaka hata kidogo. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba sote tukitimiza wajibu wetu, tutimize wajibu wetu, kwa sababu haya hayatopatikana kama hakuna amani. Hilo tunalitambua na sote tulitambua.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.